Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako.
Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki. Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote napokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze.
Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki. Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote napokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze. Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki. Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote napokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze. Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki.
Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote napokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze. Basi Mungu wetu akubariki. Asante kwa kujiunga nami usiku wa leo, siku hii, katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Ninaomba kwamba Mungu akubariki. Ningekuomba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nami, unaweza ukasubscribe kwa channel hii, ukaweze kubonyeza notification bell ambayo unaiona hapo, ili muda wote napokuwa hewani utakuwa ukipata ujumbe kutoka kwa YouTube. Na kama pia wewe ni mwenyeji hapa, basi karibu sana ukaweze pia kulike, unaweza ukashare na Mungu atakubariki. Sasa leo hii ningependa nikufunze ndoto hizi nne. Ni ndoto za maana sana, unapozizingatia basi maisha yako yatabadilika. Ni ndoto ambao Mungu anakuzungumzia, anakufunulia ya kwamba utafanikiwa maishani. Aswa kama ulikuwa unapitia kipindi kigumu kisha ukaota ndoto hizi, basi nakuonesha kwamba utafanikiwa. Ndoto ya kwanza inayekuashiria, inayekuonesha kwamba utafanikiwa ni ndoto ile unaota unapanda mlima na ukaona umefika kileleni. Inawezekana ulikuwa unasumbuka sana kupanda, unaona unateleza, unang'ang'ana kupanda. Kama uliona umefika juu, umefika kileleni, basi ndoto hiyo inakuzungumzia licha ya matatizo, licha ya ugumu unaopitia, licha ya vita unazozipitia maishani, utafaulu. Unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa na maisha yatakuwa magumu. Samahani, maisha yatakuwa ya kufurahisha licha ya magumu unayoyapitia. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona unapanda mlima, ndio unang'ang'ana, hata wengine unafika mahali unaota, unaona mtu amekuja kusaidia kupanda mlima. Ndoto hiyo ni nzuri, usipuuze.
Unatazama Ndoto TV, ukombozi wako ni uhuru wako.